Tukiachana hayo ni kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli ametangaza kwamba maafisa 7 wa polisi wanaofanya kazi katika kituo cha polisi cha Gigiri jijini Nairobi wamesimamishwa kazi baada ya kutoroka kwa mshukiwa mauaji ya Kware Collins Jumaisi na washukiwa wengine 12 kutoka kituo cha polisi. Na Jumaisi alikuwa anashikiliwa katika kituo hicho akisubiri kufikishwa mahakamani dhidi ya mashtaka ya mauaji. Maafisa wakuu wa idara mbalimbali za usalama walizuru kituo hicho cha polisi baada ya kupokea habari kuhusu kisa hicho, akiwemo Inspekta Jenerali wa polisi mteule Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Hamid. Uchunguzi unaonyesha kwamba wafungwa walikata waya ambayo ilikuwa katika sehemu ya ulinzi wa seli na kukwea ukuta wa mzunguko kabla ya kutoroka.
Today, August 20th, 2024, morning hours, there was an incident of prisoners' escape that happened at Gigiri Police Station where we are as at now. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Khalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station.